Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu kupitia jina takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tumepewa siku nyingine ya kuishi, tumeiona nuru ya asubuhi na mipango yetu ya siku inaanza sasa, huku tukiendelea kumtegemea Mungu. Na katika TV hii tuna kipindi chetu ambacho kinaitwa Neno la Siku. Neno hili ni ndio neno ambalo linaweka moyo wetu kuelekea Mungu, huku tunafanya kazi, huku tunafanya biashara, huku tunafanya mambo yetu, lakini mioyo yetu isikae na wazo la Mungu. Mimi naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT na chunga nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kanisa ambalo linaitwa EAGT Jesus Village. Kabla hata sijaenda mbele, nataka nimshukuru Mungu awe pamoja nasi katika somo hili. Baba Mungu, asante kutujalia kwa neema yako kubwa na rehema zako. Tumepata tena siku ya utumishi mbele zako, na umenileta mbele za ndugu zangu wengi ambao unawapenda, umewakusanya, umewapa kusikia maneno haya ambayo yatoka kwako. Basi na mimi mtumishi wako niko tayari, nitumie niwe faida kwenye ufalme na kwa ndugu zangu. Maneno haya ni ya uzima, yalete uzima kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amina. Somo letu ambalo tunalo leo nimelipa jina hili, simama uingie mjini nawe utaambiwa yapasayo kutenda. Simama uingie mjini nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. Andiko letu la ambalo ndio tutasimama zaidi katika hilo ni Matendo ya Mitume 9, nikianzia mstari ule wa kwanza. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini. Akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Wakati wa maisha wa mtu yeyote ambaye ameokoka sasa, anafahamu wakati wa nyuma kabla hajaokoka. Anauweza kukumbuka na utumishi aliotumika kwa shetani, hata kama wakati ule hakuuita wa shetani. Sasa hivi akitafakari kwa ufahamu wa sasa, anakubali kabisa kwamba wakati ule nilitumiwa na shetani, na shetani alinifanya nikawa mateka, nikafanya mambo aliyokuwa machukizo kwa Mungu. Tunamwona Sauli hapa alikuwa anaona anafanya vyema sana, anaomba barua. Akikuta mtu yoyote wa njia hii ya wokovu amfunge, mpango wake ni kuwaua kabisa, na aliona akifanya hivi anamtumikia Mungu. Na hiyo ndiyo siri ya ajabu kubwa kabisa, kwamba mtu anafanya jambo hili ambalo tunaliona leo ni jambo baya sana la kutisha, lakini aliona yeye ni kwamba ni utumishi kwa Mungu. Lakini Bwana anaijua njia ya mtu, anaujua wakati wake ambao anasema nyakati za ujinga Bwana alijifanya kwamba haoni.
Kuna wakati ambapo tumetumika hata sisi wenyewe, wala hatutamani kama nyakati zile kwamba tuzikumbuke kumbuke. Na Biblia inatutia moyo katika hilo kwamba msiyakumbuke mambo ya kale wala msiyatafakari. Maana wakati mwingine yanaturudisha, unaweza ukahuzunika mpaka ukajidharau kwamba hivi mimi ni kweli ama nilikuwa naumwa, nilikuwa na kichaa, nilikuwa na huwezi kujua ilikuwaje. Lakini wakati ule tulitumiwa na shetani, wala sio siri, na shetani, na tukafanya mambo ya kishetani na ambayo tunaita dhambi, lakini hatukuzijutia. Sauli hapa anaonekana ana bidii katika kuomba barua ya kwenda kuangamiza, lakini yeye aliona anapata haki. Na ndipo Bwana alipomtokea. Bwana alipomtokea alimjia katika hali ambayo kwa ujasiri aliokuwa nao aliuliza, wewe ni nani unayesema nami? Wewe nani? Akaambiwa ni mimi Yesu unayeniudhi. Aliposikia hivyo, ukali wake uliishia pale. Na hasa yale yaliyompata, kitendo kile cha kukuta nuru kubwa imempiga na kumfanya kwamba amekuwa kipofu. Pale pale alijua kwamba hakika nimekutana na aliye na nguvu kuliko mimi. Kwa hiyo alitulia. Ndani ya ile sauti aliyosikia alipewa maagizo. Yale maagizo ndio ule mlango wa 9 mstari ule wa 6. Lakini sasa simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Pale mtu anapokutana na ile nguvu ya Mungu inayoleta wokovu, maana tumesoma mahali pengine imeandikwa Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ni uweza wa Mungu ambao unamfanya mtu kama anaitwa na Mungu aokoke, anaokoka. Wala si rahisi mtu kusema anaweza kukataa kuokoka. Kama vile ambavyo mtu hawezi kukataa kufa. Ule uweza wa kiungu unaoweza kumuita mtu aliye hai apoteze uhai awe marehemu, ndio uweza huo huo unaweza kumuita mtu aliyekuwa wakuwa awe akamatwe na mauti afe, atiwe uzima na kuwa hai na kuyafanya mapenzi ya Mungu kama alivyo atakavyoagizwa. Somo langu hapa ni kwamba Mungu anapomuita mtu anatoa agizo la muhimu sana. Agizo alilopewa Sauli, alikuwa akubali kuingia mjini, na akishaanza kukubali kule mjini kutakuwa kumeandaliwa tayari. Kule Mungu alikuwa ameshaandaa watumishi wengine ambao hao ndio watakaomfanya Paulo ajue yampasayo, na yamkini ndipo uponyaji wake pia uliwakutazama kuona tena ulikuwa umeandaliwa huko. Neno hilo la kwamba ukitoka hapa baada ya kuokoka kinachofuata ni nini? Inuka sasa, simama. Mambo ya kuanguka anguka dhambini sasa basi, lakini inuka, enenda wapi? Na kule utaambiwa ya kupasayo. Hapo ndipo neno langu la fundisho la kimungu lilipo leo, kwamba ndani ya pamoja na kwamba tulikumbwa na ile nguvu ikatugeuza tukakubali sasa tunaokoka, ile nguvu pia ilikuwa ina maagizo kwamba mtu huyo itakuwaje. Na tangu zamani kabisa, agano katika manabii, Mungu alikuwa akimwambia mtu atoke aende wapi, kwa nini. Hakuwa anamchukua mtu alafu anamwacha katika bumbuazi. Hamna.
Hata sisi tumepewa agizo la kuwaambia watu maneno ya Mungu kama watumishi wa Mungu, wale watenda dhambi wao wakubali wokovu. Lakini ndani ya sentensi, ndani ya ujumbe wa wokovu tulipewa pia kumwambia yampasayo. Hili andiko letu la tunaliita agizo kuu la kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20 unasema hivi: basi endendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Nataka hapo, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, moja, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mbili, na kuwafundisha yale yote niliyowaamuru ninyi, tatu. Kila tutakayemkuta tutamwambia hayo. Kila atakayekubali kuokoka tutamwambia maagizo ya mpasayo, aende wapi. Tangu zamani nikisoma Isaya ile 45, tangu zamani nikisoma Isaya 45, haya mambo yalikuwa yanaagizwa. Kumbe haya mambo ni marefu. Wakati ule tunasoma kabla ya wokovu tulikuwa yako kwenye Biblia hatukuwa tunayajua. 45, jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamuombao Mungu ya M ndogo asiye, yani manake M ndogo manake sio Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yani ni mmoja wa miungu, Mungu asiyeweza kuokoa. Jikusanyeni pamoja mje ninyi wa mataifa. Mkishaokoka kuna agizo la kukusanyika pamoja. Ukiliendea hilo andiko kwenye kitabu nyaraka za Paulo, ukienda kwenye wa Korinto, anaandika mahali anasema tokeni katikati yao, tokeni katikati yao mkatengwe nao. Maneno haya yameandikwa ili kusudi watu tunaookoka tusipate tabu ya kutafakari kwamba kwa hiyo tukitoka hapa twende kwa nani. Ukisoma ile Timotheo wa pili 6 mstari ule wa nianzie wa 14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao na watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribia, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Anamuokoa mtu, anamwambia kinachofuata. Sasa jikusanyeni pamoja muje ninyi wa mataifa ambao mmeamua kuokoka. Pili, tokeni katikati yao wasioamini, msifungiwe pamoja nao.
Na kule tuliposoma anasema muwafanye wawe wanafunzi. Mwanafunzi anasoma wapi? Wengi wa wanafunzi wana kituo cha kusomea. Wengine kinaitwa shule, wengine kinaitwa chuo. Lakini kule ambapo mwalimu amewekwa, maana huyu Sauli anatumwa mjini Dameski kwa sababu kule amewekwa tayari Anania, na yule Anania ndiye atakayemwambia yampasayo sasa, baada ya kuwa ameamua Mungu amemtokea. Na sisi tunaambiwa jikusanyeni basi, mkubali kukusanyika kama waliookoka, jikusanyeni. Hilo tu la kukusanyika, nikusanyike na kina nani kuanzia sasa lipo. Anauliza, je, itatulazimu kuondoka katikati ya wengine? Ndio, tokeni katikati yao. Kwani mnaona ni sawa kiasi gani kukaa aliyeamini na asiyeamini? Kuna ulinganifu gani? Tokeni katikati yao, njoni huku. Mkija huku anasema sasa, kuanzia sasa ni wanafunzi wa Yesu. Na kwa sababu mnakuwa wanafunzi wa Yesu, mnatakiwa sasa mtakaswe mpaka viungo vyenu vitakasike katika hii imani. Mukiri hii imani, muizamie hii imani, mzamishwe ndani ya imani ya kumjua Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mjue utendaji kazi wa Mungu katika Utatu Mtakatifu. Lakini mtajua kwa kubali kuwa wanafunzi katika kituo cha wanafunzi. Kiroho tunasema kanisani, kanisa la umoja wa waliokusanyika waliookoka, mahali walipokusanyika waliokoka. Toka hapa Sauli uingie mjini. Sio toka hapa alafu achwe tu, hapana. Sio toka kwenye dhambi tu alafu achwe tu, hapana. Toka hapo, kinachofuata ingia mjini. Ukifika mjini utakuta atakaye kuambia ya kupasayo. Kwa hiyo kazi kubwa ya agizo hili kubwa tulilopewa sisi ni kuwafanya watu waliookoka hao wakubali kukusanyika pamoja ili wawe wanafunzi. Wengi katika hawa ambao nazungumza, hata ilipokuwa mimi zamu yangu, ilikuwa rahisi kukubali kuokoka pale mkutanoni. Ninyosha mkono kwa hiari kabisa, na kwa kujua nimetenda dhambi na bado dhambi inanimiliki, na hata kama sitaki kutenda dhambi najikuta natenda dhambi, na huku najua kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, nitakwenda jehanamu. Kwa hiyo nilipopata wanaoniambia kuna njia iletayo wokovu, mtu anaweza kuishi pasipo dhambi, nilimsikiliza kwa makini ile injili iliyosema ya kwamba tunasamehewa dhambi zote zilizotangulia kufanywa na kupewa Roho wa Mungu ambaye sasa atatuwezesha kuwa kiumbe kipya, Roho wa utakatifu ambaye anatuongoza katika utakatifu, na hatutatenda dhambi tena. Roho ya kutenda dhambi itakuwa imeondolewa. Hukumu ya dhambi itakuwa imefutwa kwa ile damu ya mwana wa Mungu Yesu Kristo. Niliposikia maneno haya ndipo nikasema sasa nakubali. Lakini nakubalia kule ninaposhuhudiwa habari za Yesu ama ninapohubiriwa uwanjani. Yule aliyenihubiri lazima aniambie kinachofuata ni nini. Anaweza akanisomea hili, hata mimi naweza kumsomea mtu hili. Natakiwa ukubali kuwa mwanafunzi wa Yesu. Tutakufundisha, tutakuwa walimu wa somo la upya wa maisha kule katika kituo cha shule, Kanisani. Tutakubatiza katika ufahamu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tutakupa mafundisho yaletayo uzima, mafundisho yatakayokutunza na kukufanya imara katika wokovu. Hilo ni jambo tuliloagizwa. Sasa nizungumze habari ya tatizo tunaloliona ambalo lipo. Tatizo linalokutikana siku za sasa ambazo ziko watu hawa tunaowahubiri, kukubali kusimama na kwenda shuleni, kwenda kanisani, kanisa la mahali pale wanapokusanyika waliookoka. Unajua kilichomsaidia Sauli ni kukubali kuingia mjini na kukutana na yule Anania aliyeandaliwa, ambaye ndiye aliyemwombea na kumfanya aone tena. Ilikuwa mambo mengine yote alitegemea kukubali kwake. Ugumu tunaoona leo, watu wanasema mimi nina dini yangu, sijui, yani anaanza kukwambia hata huko kwenu hakuna dhambi, kwani huko kwenu hakuna dhambi? Kwani yani tunakutana na roho isiyokubali maagizo. Jamani, hata samaki akivuliwa, hata kama yule mvuaji wa samaki anafurahi kwamba amevua, bado samaki ni mchafu chafu, bado ndani ya tumbo lake kuna uchafu, bado kwenye masikio yake hajatolewa yale majitu ya huko, lakini samaki, furaha ya kwamba tumempata samaki inakuwepo. Mtu anapookoka tunakubali sasa ameokoka. Vile viuchafu, kinachookoka ni roho ya mtu inabadilika. Haya matakataka mengine yaliyo katika mwili yanayosababishwa na mwili, na yenyewe yatakwenda kung'olewa. Kitu ni hatua kwa hatua, kwa mafundisho kule shuleni, yaani kule kanisani. Tatizo la pili, mafundisho ya kanisani yanapoanza yanakuwa kabisa wakati mwingine kabisa hayafanani kwa sehemu kubwa na yale maisha aliyoishi mtu huyu, naye amekuwa mtu mzima akiwa anaishi maisha hayo. Kwa hiyo anapoanza kuambiwa yampasayo, ndipo shida zinapoanza. Shida ya kwanza ni kwamba haikubali kwenda kule kanisani. Shida ya pili, akienda kanisani, mafundisho yale yote tuliamriwa kumfundisha yanahitaji ibada. Yanasema tusiache kukusanyika kama ilivyo kawaida. Tunamwambia Jumatano kuna ibada, Ijumaa kuna ibada ya mafundisho pia. Tuna mafundisho ya maombi na maombi. Tunamwambia Jumapili kuna ibada ya asubuhi na jioni. Anaanza kusema he, ibada zote hizo, kwani hatuna kazi zingine za kufanya, ni kusali tu. Kwa hiyo kutokana na upinzani unaotokana na huyu mtu mwenyewe, sasa matokeo yake hivi sasa katika siku za leo mitaani wameongezeka watu wengi waliomkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wao katika mikutano na katika kushuhudiwa mahali na mahali, nao wamekubali kuitika wengi tu. Lakini mitaani pia tunakutana watu wale wale, hawajaondoka kule walikokutwa, hawajajitenga kabisa, bado wanaishi katikati yao. Baada ya muda unamkuta mwisho atakuwa amerudia maisha yale ya zamani ambayo anasema nguruwe amerudia matope yale ambayo aliokolewa katika hayo, na mbwa amerudia matapiko yake. Wanarudi dhambini kwa sababu kule walikoambiwa waende hawaendi. Kwa hiyo hawafikii kuona, Tatizo lile lilowapata la upofu kama ule wa Sauli unabaki na wao. Maisha yale ya zamani ambayo yaliwakuta kule wanabaki nayo. Wanafunzi hawa sasa ambao tunawaita wanafunzi ni wale ambao wana kamgomo kakwenda shule na kakutii mafundisho. Kwa hiyo hawazai sana matunda yapasayo toba. Imefikia wakati watu sasa wanasema hivi, hakuna chochote, hata walokole nao wanatenda dhambi. Unauliza, umemwona nani? Anatuonyesha mtu ambaye aliambiwa aokoke akaokoka, akakataa kwenda kwenye kituo cha mafunzo. Lakini wenzetu wa zamani, nikisoma ile Mathayo 9 mstari wa 9, imeandikwa, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Hii hali aliyokuwa nayo Mathayo ndiyo inayokosekana sasa. Watu wako tayari kunyoosha mkono kwamba wako tayari kuokoka. Hata ukiwa naye kwenye basi anakubali, hata ukiwa naye chuoni anakubali, hata ukiwa naye nyumbani kwako anakubali. Unapomwambia twende kwenye kanisa la waliookoka tukapokee mafundisho mengine ya tueleze ya kupasayo sasa baada ya kuokoka, pale anakataa. Lakini nikisoma Isaya ile 1:19 inasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Hayo mambo mema Mungu aliyokusudia na akasababisha mtume Kristo watu wapate kuokolewa, ni mema mengi yanayotuwazia, lakini yanategemea sana roho ya utii. Watu wanaweza wakapenda dini kuliko sauti ya Mungu. Watu wanaweza kupenda fedha kuliko sauti. Ndiyo maisha yaliyokuwa yametufanya tukahesabiwa dhambi. Ndiyo maisha yaliyomfanya Mungu akamleta Kristo ili atuondoe kule, lakini atuonyeshe yatupasayo. Kwa kuwa sasa ninapozungumza, hisia yangu bado ni ile kwamba sasa hivi sio vigumu tena, Injili imeshaumba ukweli kwamba watu wajijue wametenda dhambi, na hilo limefanikiwa. Lakini linafuata la kuwafanya watu wakubali kuwa wanafunzi katika vituo vya mafundisho, yaani kanisani, yaani kutengwa na wale wasioamini kwa njia ya kujilinda na uovu na tabia za zamani. Kujilinda tu, wala sio kutangaza dini iliyo nzuri kuliko dini zote, bali kukaa watu ambao wana imani moja na maamuzi yao ni mamoja. Nia yao ni kwamba sasa wanaacha dhambi na kutumika upande wa Mungu. Wajikusanye pamoja waliookoka, alafu waambiwe yale yote tulioambiwa na sisi wakati tunaokoka. Hata sisi tulikuwa na dini, hata sisi tulikuwa na ibada za mababu ambazo tulitumika katika hizo wakati, lakini tulitengwa na Mungu kwamba tukaambiwe yatupasayo. Kubali hata sasa, ndugu yangu, umeokoka, najua umekata shauri uko mtaani, najua uko kwenye mahali pale ulipo, lakini nasema nakubali kwamba nimeokoka, lakini mtu asiniguse, mtu asiniguse kuniambia twende huku. Hayo mawazo yanayokataa ni sawa na Sauli anakataa kuingia mjini Dameski, mahali ambapo anatakiwa akutane na Anania, upofu wake utoke, aanze kuona tena. Tukubali sauti ya Mungu imejaa wema wa Mungu na upendo wa Mungu. Tukubali watumishi waliotumwa. Hayo ya huko tunakokwenda, Mungu anajua atakavyotubadilisha tukiwa kule. Tusione kwamba hakuna tofauti. Tofauti ipo, mbona Mungu ameiona.
Mungu akujalie leo wakati unaenda kazini, unaenda kwenye shughuli zako. Wengi mmekubali Yesu anaokoa, na wengi mmekubali kunyoosha mkono muokoke. Wengine hata kwenye TV tu. Sasa kubalini kuelekea kwenye kituo cha mafundisho, na Mungu atasema nanyi huko ya wapasayo. Tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru. Maneno haya umeyalenga katika mtu ambaye hasa moyo wake umekubali kwamba sasa anaingia, hayuko tayari kwenda kule kwenye mji wa mafundisho, mahali atakapoambiwa ya mpasayo, ili kule kwenye mafundisho akutane na neno linalowatakasa watu, limtakase, limfanye kuwa kiumbe kipya. Kwa kuwa huyu ameshakubali kwamba wewe ni Bwana, ni Mwokozi wake, endelea Bwana kumfanya akubali kuwa mwanafunzi na kushika yote ambayo tumeamriwa na wewe tumwambie, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen.
EAGT. Sibuka TV.